Leo bwana, tupo na msanii wa Mama Kanumba Lugo B. Leo amekuja kwenye refresh kuachana wale wote wanaomletea maneno Mama Kanumba ili yeye apigwe chini.
Mamilo, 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 mamilo. Kwako nimefunga play, kwako nimefunga play. Mamilo, mamilo, mamilo. Watu wache kutate, watu wache kutate. Mamilo, mamilo, mamilo. Kwako nimefunga play. Mimi na Mama Kanumba ni familia, na familia iko hivi. Mama yangu mimi na Mama Kanumba ni marafiki wa miaka mingi, ambapo mimi nimekuja kumfahamu Mama Kanumba kipindi yuko Shinyanga. Unaona bana? Kwa kumfahamu mimi nimezaliwa namuita shangazi siku zote. Mimi kuna watu bro nakutana nao wanakuja nyumbani hivi wanazungumza usnitch. Kuna watu washai kumfuata bi mkubwa na akazungumza mabaya tu. Unamtambulisha huyu mtoto kwamba ni Kanumba anayefuata. Unakosea sana Mama Kanumba. Unaona bana? Lakini hawajui kwa nini anafanya vile bi mkubwa. Mimi bro ninafanya kazi nje tu na nini. Mimi pale nyumbani kuna vitu vingi sana na play. Sababu mimi nafanya kazi, kuna vitu vingine tunakula pale nyumbani, nafanya kila kitu, tunaishi. Mimi natumwa kwenda dukani, lakini wewe unayekuja kuongea hivyo hutoi hata shilingi 100, usapoti kwa chochote. Hujui upige hata simu kujua hali. Yametokea mambo fulani hata humkumbuki bi mkubwa. Ila kiukweli bro, inaniumiza sana kwenye moyo wangu. Mimi nimeachia bro na video 3. Ni video nimeshoot na Anskana Brand. Huwezi amini video zangu bro haziendi bro. Napambana tu mimi na mitandao bro, najikuta napeleka kwenye media. Wanapokea, sioni chochote. Hizo media zipo. Hii hapa nimeleta. Inakuwa haipigwi, haichezwi, haisapotiwi. Na sijui sababu ni nini, unaona bana. Basi nimetoa kidogo.
Labda ngoma mbaya.
Sasa ungeniambia, niambie kwamba
Tatizo nyinyi underground artist huwa mkubali, mkiambiwa bwana ngoma mbaya haiwezi kupigwa muelewi.
na kwa sababu bro mimi ngoma zangu, kwani kwenye comments nasoma comment? Kwani na maana wanao comment kwenye ngoma zangu wenyewe ina maana ni watu ambao hawajui kitu kizuri na kibaya?
Lakini pia Lugo B ametuma salamu zake kwa One Piece in Town, Irene Uwoya. Hebu tumsikilize.
Mimi of course mimi natamani sana kama Irene Uwoya. Yaani kama angeniangalia kwa nafasi nyingine, mimi namuelewaga sana toka kitambo tu kwamba ule mdada mimi namkubaliki sana. Pigo zake, mienendo zake, yani anavyojimaintain mimi napenda sana. Kwa hiyo
Utamweza Irene Uwoya mzee wangu?
kama kuna amekuwa kuna watu wengine ambao kashakuwa nao na ni watu ambao mimi naweza namweza bro. Naweza. Yaani akinipa nafasi mimi naweza. Tena inawezekana ni zaidi ya wale ambao yeye ashakuwa nao.
Kipi ambacho utampa? Unamwona namna ambavyo anakula bata, masafari yake nini, bills zake, unaona?
Mimi sitokuwa na uwezo tu wa kusema kwamba nitalipia vile vitu. Ila kwa upande wa starehe nyingine ambayo iko upande wangu mimi, naamini kuwa naweza nikamfanya mwenyewe pia akaendelea kunikumbuka hata kama yuko sehemu zingine. Siongee kwa maneno bora, najiamini kabisa. Wapime tu. Aje tu ahakikishe kama yaliyomo yamo, ila mimi na uhakika kabisa Irene Uwoya mimi naweza kumfanya mwenyewe akaenjoy bro.
Irene Uwoya.
Na siwezi kumchoka kwa sababu mimi ndo chanzo, namuelewa toka kitambo. Kwa hiyo hiyo nafasi mimi kwangu mimi yani da naitafuta bro, leo kesho itokee tu.